Anapokea al-Imam at-Tirmidhi kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha tabaraka wa ta'ala yanzilu laylatan nisfi min Sha'ban ila sama'i dunya fayaghfiru liakthara min adadi sha'ri ghanami kalb. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi kama hii, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, yanzilu fi lailati nisfi min Sha'ban, huteremka katika usiku wa nisfu Sha'ban, fayaghfiru au ila samai dunya, katika wingu wa dunia ama mbingu ya dunia, fayaghfiru liakthara min adadi sha'ri ghanami kalb, akawasamehe akawapa msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala watu zaidi ya idadi ya nyele za mbuzi wa kabila la Kalb. Kalb ni moja katika makabila ya Kiarabu yaliyojulikana kwa kumiliki mbuzi wengi, Banu Kalb. Sisi tunajua namna mbuzi mmoja tu alivyokuwa na nyele nyingi. Kef wakiwa ni mbuzi wa kabila zima ambalo kwamba linasifika kwa wingi wa mbuzi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika usiku wa nisfu Sha'ban kunakuwa na msamaha mkubwa kama huu unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasamehe watu zaidi kwa idadi zaidi ya idadi ya nyele za ng'ombe ama mbuzi wa Bani Kalb. Kwa hivyo kuna maghfira na msamaha mkubwa ambao kwamba anautoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku kama huu. Na bila shaka kila mmoja kati yetu atamani kupata maghfira kama hayo. Tunajijua madhambi tulokuwa nayo, uchafu tulokuwa nao, tunahitajia msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na msamaha unakuja. Lakini nini thamani ya kupata msamaha kama huo? Kila kitu kina thamani, lazima utoe thamani ndio uweze kukirimiwa kwa msamaha kama huo. Ni ipi thamani ambayo kwamba inatakikana kwangu mimi na wewe ili tuupate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku kama huu unaotukaribia? Anapokea al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, na vile vile al-Imam At-Tabarani katika Mu'jam yake, na al-Imam Ibn Majah katika sunani yake, hadithi ya Sayyiduna Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha yattali'u laylatan nisfi min Sha'ban au yattali'u ila ibadihi laylatan nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limushrikin au mushahin. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatazama waja wake kwa jicho la rahma. Inna Allaha yattali'u ila ibadihi laylatan nisfi min Sha'ban, katika usiku wa nusu ya Sha'ban Mwenyezi Mungu huwatazama waja wake kwa jicho la rahma. Fayaghfiru li jami'i khalqihi, akawasamehe waja wake wote, illa, isipokuwa kuna wale ambao kwamba hawatopata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani hao ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja watu wawili, Akasema illa limushrikin au mushahin, isipokuwa mushrik aliyemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu hapati msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mushrik hapati msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa pili ni nani ya Rasulullah? Asema au mushahin, ama mushahin. Mushahin ni nani? Mushahin wanatuambia maulama ni yule ambaye kwamba amebeba katika moyo wake upande wa ndugu zake. Ashahn kama wanavyoarifisha maulama wanasema antamla alqalbu adawa, ni moyo kujaa uadui, akawa mtu amejenga katika moyo wake uadui kwa ndugu yake, hasikizani na fulani, amempiga vita fulani, ana chuki ndani ya moyo wake, kuna hikdi na baghdai na shahna. Huyu ni mtu wa pili ambaye kwamba hatopata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkubwa ulioko katika usiku kama huu.